Kituo kipo kituo cha zamani cha daladala Fuoni. Kituo cha zamani cha daladala Fuoni ambapo kipo karibu na kituo cha polisi cha Fuoni. Sijui nimeeleweka eh? Kipo hicho kijiwe ambacho kina tafrani, in short kina tafrani. Kwa sababu gari ikisimama tu wamefika na mabodaboda, na pale hamna sehemu ambayo nzuri ile ya abiria akisema akishuka anaingia katika zile sehemu za kutembea kwa miguu, kwa sababu ukitoka barabara unakuta pana mtaro wa wazi.
Jumla ya ajali 21 zimeripotiwa kwa mwezi wa Julai 2024. Wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni 5, sawa na asilimia 23.8 ikilinganishwa na wilaya nyingine. Akiwasilisha takwimu za ajali na makosa ya barabarani, mtakwimu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Ahmada Hassan Suleiman, amesema idadi ya ajali za barabarani zimepungua kwa asilimia 8.7 na kufikia ajali 21 kwa mwezi wa Julai 2024 kutoka ajali 23 mwezi wa Juni 2024.
Jumla ya ajali 21 zimeripotiwa kwa mwezi wa Julai 2024. Wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni 5, sawa na asilimia 23 ikilinganishwa na wilaya nyingine. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi wa Juni 2024 na Julai 2024, idadi ya ajali za barabarani zilizotokea kwa mwezi wa Julai 2024 zimepungua kwa asilimia 8.7 na kufikia ajali 21 kwa mwezi wa Julai 2024 kutoka ajali 23 kwa mwezi wa Juni 2024. Kwa mwezi wa Julai 2024, wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni 5 na wilaya ya Kati iliripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni 4 kwa mwezi wa Juni 2024. Tukiangalia mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi wa Julai 2023 na mwezi Julai 2024, idadi ya ajali za barabarani kwa mwaka zimepungua kwa asilimia 12.5 na kufikia ajali 21 kwa mwezi wa Julai 2024 kutoka ajali 24 kwa mwezi wa Julai 2023. Kwa mwezi wa Julai 2024 tunaona kuwa wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni 5, na mwezi wa Julai 2023 wilaya ya Micheweni ilikuwa na ajali zaidi ambazo ni 5.
Akizungumzia waathirika wa ajali amesema waathirika 30 wameripotiwa kwa mwezi wa Julai 2024, ambapo waathirika 24 walikuwa wanaume na waathirika 6 wanawake. Wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na waathirika wengi ambao ni 10, sawa na asilimia 33.3 ikilinganishwa na wilaya nyingine.
Idadi ya waathirika wa ajali za barabarani kwa mwezi Julai 2024, jumla ya waathirika 30 wameripotiwa kwa mwezi wa Julai 2024, ambapo waathirika 24 walikuwa ni wanaume na waathirika 6 walikuwa ni wanawake. Wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na waathirika wengi ambao ni 10, sawa na asilimia 33.3 ikilinganishwa na wilaya nyingine. Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwezi Juni 2024 na Julai 2024. Waathirika waliofariki kwa mwezi Julai 2024 walikuwa idadi sawa na waathirika wa mwezi Juni 2024, na hapa walikuwa waathirika 17 kwa kila mwezi. Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwezi Julai 2023 na Julai 2024, waathirika waliofariki kwa mwezi Julai 2024 wameongezeka kwa asilimia 6.3 Hadi kufikia waathirika 30 waliofariki kwa mwezi Julai 2024.
Wakitoa wito kwa jamii, mkaguzi wa polisi kutoka jeshi la polisi Omar Hamadi Omar na sergeant wa polisi Rukia Saleh wamesema jeshi la polisi limeweka mikakati mbalimbali ya kutoa elimu katika kila wilaya na mikoa ya Zanzibar ili kuhakikisha ajali zinaendelea kupungua visiwani humo, sambamba na kuitaka jamii kutoa ushirikiano katika utoaji wa elimu kwa wananchi.
Kama jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka nyingine kwamba tunafanya ile joint operation ambayo kama sasa hivi ndo tumeianza. Ukienda kule mkoa wa Kusini utakuta kuna baadhi ya magari mengi sasa hivi yamezuiliwa pale kituoni katika kuwakamata na kuwabaini wale wote ambao ni makosa na kuwashtaki, ima kwamba kama ilikuwa ni kupeleka mahakamani tunawapeleka mahakamani, au kuwapiga tozo pale pale tunawapiga tozo. Jeshi la polisi tunafanya vipindi vya elimu kila sehemu, yani tunaanzia mashuleni, barabarani, watu wenye mahitaji maalumu na wengineo, na tunafika mpaka kwenye hizo hizo taasisi za habari mbalimbali pale tunapopewa kipindi na tunaenda kufanya kupresent. Kupitia hilo vile vile tumeanzisha kupitia jeshi la polisi mamlaka kitengo cha trafiki kwamba tumeanzisha dawati la elimu kwa kila mkoa. Kila mkoa Zanzibar tuna dawati la elimu ambalo lipo. Kwamba ukishakuwa tayari kwa mimi leo na shida ya elimu kupitia barabarani, unaenda kwa yule mkuu wa trafiki wa mkoa na atakupa watu kwa ajili ya kupresent hiyo swala la elimu.
Unakuta sasa hivi vijana wengi ambao wenye hizo bodaboda ambao hawana elimu, sasa hivi kuna mtindo wanaofanya, wanasema kwamba wanashindana, kisha kuona hawajapata abiria, wanakaa wanasema kwamba tushindaneni wenyewe kwa wenyewe. Unamkuta kwamba mimi kutoka hapa mpaka hapa nikifika nitapewa 30,000. Kutokana na vile hawana ile elimu ya kujua zile athari za zile bodaboda, wanashawishiana, wanakwenda. Baada ya kwenda inakuja kutokezea ajali. Ajali ino unakuja kukuta vifo au unakuja kukuta ulemavu. Kutokana na vipi sisi wazazi au sisi tunatakiwa, si kama ndo mfano ni mzazi useme kwenye familia yako tu, hata jirani yako mpe elimu, wakae wasome, wakisha kusoma, kisha kuipata ile elimu ikuhusiana na bodaboda, ajali zitapungua.
Afisa jinsia kutoka ofisi ya jinsia na maendeleo ya jamii Mbaya Ali Haji amesema ofisi imekuwa ikishirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa elimu juu ya usalama barabarani kwa watu wenye ulemavu na alama zake. Hivyo ameliomba jeshi la polisi kutoa vituo maalum kwa waendesha bodaboda ambavyo vitasaidia kuondosha msongamano wa abiria na kudhibiti ongezeko la ajali nchini.
Mikakati ambayo tunayotoa, tunakuwa tunashirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi, kitengo kile ambacho wanahusiana na swala zima la utoaji elimu. Kuna Afande Ali ndio tulikuwa tunashirikiana naye sana katika kutoa hiyo taaluma, na tunatoa katika vipindi vya television, vipindi vya radio, pamoja tunatoa mashuleni, tunatoa elimu katika magrupu ya WhatsApp ya wilaya zote. Kuna magrupu tumeunda kupitia wilaya zote za Unguja na Pemba. Kwa hiyo huwa tunahamasishana, tunapeana taarifa mbalimbali juu ya masuala ya watu wenye ulemavu, ikiwemo pia na swala hili la usalama barabarani pamoja na zile alama za usalama barabarani kwa watu wenye ulemavu. Nadhani nimekujibu swali lako.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.